Msikilizaji pamoja na mtazamaji wetu, matumaini yangu wewe ni mheri na karibu kufata matangazo yetu ya jira na wakati kama na huu, huku nikikujuza kwamba ni runinga ya kwako ya television online ya The JoFa Media, na mbele ya kipaza sauti utakuwa nami Banza Alain Taxis, na habari utakuletea leo ni habari za usalama maeneo ya Kivu Kaskazini pamoja na Ituri. Naam, tukianzisha na habari yetu kutoka kwa maeneo ya Kivu Kaskazini, kama tulivyokujuza hapo awali, hali ya maisha yazidi kuwa magumu ndani ya baadhi ya makambi ya wakimbizi wa ndani waliokimbia machafuko ya kivita huko Kivu Kaskazini, ambako wanapatikana kwenye makambi ya ndani ya huko Kainama, Kanyabayonga Lubero, Kanyabayonga Bwito pamoja na kwengineko. Mashirika ya kiraia pamoja na viongozi tofauti kwenye maeneo hayo walahani namna ya ugawaji wa misaada toka serikali kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wagawia kwenye makambi hayo yanayopatikana kwenye maeneo hayo. Kwenye mahojiano naye Eme Mukandambusa, mmoja wa wajumbe wa huko Rutshuru, naye katupa picha halisi ya mkasa ulioko na kutosha wasiwasi wake pamoja na pendekezo kwa serikali kuu ya DRC kutokana na misaada inayowajia wakimbizi wa machafuko ya kivita.
Ni huzuni kubwa kuona tangu tarehe 3 ya hii mwezi wa 3 mwaka huu watu zaidi ya 200,000 waliweza kukimbia vita kutoka Side, kutoka chefferie ya Bwito na kukimbilia kwenye maeneo ya Side ya territoire de Lubero. Hawa watu wote kwa sasa hawayapata msaada wowote kutokana kwa government, lakini tunajulisha kama gouvernement kwa ngambo yake imeweza kutuma wadéputés kutoka Kinshasa na kuleta msaada ya kufanana kitu inaitwa 5 milliards de francs congolais ambayo iko évaluée mu taux ya 2500 au moins à 2 millions de dollars. Lakini kitu ya kushangaza ni kuangalia msaada ambayo ilipanwa kwenye eneo za Lubero Sud, Kirumba, Kanyabayonga na Kaina ilikuwa msaada ambayo iko kidogo sana na ambayo ilipata wale wadéplacés wa zamani wenye walijiandikishaka zamani, lakini hawa wetu wa leo wenye walikimbia hii vita hapa jana jana hawapate kitu. Ni kusema hivi, tunaomba government yetu ambayo iliweza kutuma hiyo pesa iweze kuchunguza kweli kweli kama hiyo pesa ilifikia wenye nayo, kwa sababu unakutana mko manyanga mingi, wanasema nusu libakia Goma, nusu ingine lienda huku, nusu lienda huku, nusu huku. Ni pesa ambayo inakuwa kama itapotea. Ni kusema tunaomba justice iweze kufanya nguvu chini kuweza kuretracer hiyo pesa ili iweze kufikia wenye nayo. Na ni kusema mbele ya kutumia watu pesa chakula, il fallait wana waidentifie nouvel exode ya wadéplacés de guerre wenye wao Kanyabayonga, Kaina na Kirumba au walikimbia juzi. Kuna wengine wanakuwa Miriki na wengine Luofu na wengine Walikale, wale wote ilibidi wapate. Kuna wakimbizi ambao walikimbia Sake wanaokuwa sehemu za Goma na Kanyaruchinya fasi zingine, wale wote hawayapata msaada. Ni kusema tusikiliane huruma, chakula ya wakimbizi tusikuwe nakuwa na tamaa ya kugusa tena pale. Na wadéputés wenye wanazoea kusindikiza misaada, kama mnasindikiza msaada unaisindikiza mpaka kumwisho, uone kama kweli kweli mkimbizi wa mwisho alipata, na kama hakupata unarudia kutetea tena ili waendelee kupata. Lakini hiyo mambo ya kusema unatangaza mmepana saka 80 tonnes ya chakula kwa wakimbizi wanaokuwa mu sud ya territoire ya Lubero, hiyo inaonekana kusema mnaenda ambia gouvernement mmemaliza kazi, ijapokuwa wakimbizi hawajapata kitu. Ni kusema tunajulisha government kama wakimbizi ambao walikimbia vita kutoka Kibirizi, kutoka Kashalira, kutoka Kikuku nafasi ingine, hii vita ya mwezi wa 3 mwanzo hawajasaidika kitu. Wakimbizi waliokimbia kutoka Vitshumbi kwenda Graben hawajaona kitu. Wakimbizi wanaokuwa Miriki fasi ingine hawajapata kitu. Na wale wanaotutisha ambao wanasema watatufanyizia vibaya, kutuua wala kutufanyia vingine makosa, watashindwa kabisa, na tutaendelea mpaka mwisho. Ma menaces de mort hazitatuogopesha. Ni kusema hiyo chakula wale wadéputés ambao wako impliqués mu hiyo détournement waone jinsi ya kurudisha hiyo chakula ili wakimbizi wapate kupata chakula na wapate kuishi mzuri. Kama si hivyo, ni kusema mko wabandi sawa watu M23. Asante sana.
Naam, ni vizuri nikujuze hapa kwamba jimbo ya Kivu Kaskazini pamoja na Ituri ni miongoni mwa mashamba ya mapambano ambako usalama wazidi kuzorota kwa miaka kadhaa, ambao waendeshwa na waasi wa M23 pamoja na vibaraka wao kwenye maeneo tofauti kwenye vijiji vya kwenye mikoa hizo.
Na kwingineko ni kwamba wanamgambo 7 wa Mai-Mai waliuawa na wanajeshi watatu kujeruhiwa vikali kwenye mapigano kati ya jeshi na wapiganaji hao mwishoni wa wiki iliyopita kwenye eneo la Mushasha katika eneo Mambasa mkoani Ituri. Kulingana na vyanzo vya ndani, wanamgambo hao walikuwa na silaha nzito na nyepesi, walikuwa wakilenga eneo la uchimbaji madini linaloendeshwa na Wachina. Si mbali na hapo, jeshi limefikia na kuwatimua Mai-Mai wengine waliokuwa wamevamia kijiji cha Pangoi. Zaidi hayo, mashirika ya kiraia maeneo hiyo yameonyesha wasiwasi mkuu wa uwepo wa waasi hao wanaopatikana kwenye vijiji mbalimbali ikiwemo Bakahiko, ambako pia wameweka kambi kadhaa kwa lengo la kuandaa mashambulizi dhidi ya raia na jeshi la taifa FARDC. Msimamizi wa eneo la Mambasa, Kanali Jean Baptiste Matadi, amethibitisha kuwa jeshi inaendelea na operation hiyo kudhibiti Mai-Mai hao wanaothubutu kuleta vurugu kwenye maeneo tofauti ya Ituri. Kanali huyo amewaalika wakazi kushirikiana na huduma ya usalama na ulinzi kuwasaka watu hao wote wenye nia mbaya ili kurudisha utaratibu na usalama wa kutosha katika jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni habari pekee za usalama tulikuwa tukikuandalia leo. Na kushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi. Mimi ni Banza Alain Taxis, uende kulike, kushare na kusubscribe channel yetu mpya hii ikiwa ni The JoFa Media. Kwaherini.